CCM oye! Dr. Nchimbi oye! Naomba mikono ya Daktari Samia, mikono ya Daktari Samia, mikono ya Daktari Samia, mikono ya Daktari Samia oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, mambo matano ukijumlisha na yale ambayo umeyaona hapo kwa hesabu zetu anafika 7. Lakini moja, nianze na lile ambalo limelalamikiwa juu ya miundombinu. Ni kweli tuna changamoto ya barabara katika mkoa wetu, na ziko barabara ambazo zimeharibika kutokana na mvua, lakini ziko barabara ambazo hazikutengenezwa na wala hatuwezi kuzisingizia mvua. Ila kwa ujumla, waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa ametuahidi kutupa fungu la kuboresha miundombinu yote iliyo chini ya TARURA, na tayari timu imeshafanya upembuzi yakinifu, wamebaini tunahitaji takriban kilomita 100 za lami na kilomita sio chini ya 2000 zile za barabara za vumbi, ambako mpango uliopo ni kwenye bajeti 2024/25. Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu, pia kuna mwananchi ametoa hoja juu ya shamba ambalo zamani walitoka wakapewa eneo jingine. Hilo tunalifanyia kazi kwa sababu linagusa maeneo sensitive, na kutokana na mazingira ya maeneo ya shabaha hasa kwa ndugu zetu askari, ni vyema wananchi wakaendelea kukubali kupisha hilo eneo, huku serikali ikijipanga chini ya mkuu wetu wa wilaya kuona utaratibu bora zaidi wa kuboresha na kutengeneza mazingira ya kuweza kuishi. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, amesimama mzee wetu hapa, ameongea hoja juu ya mgogoro alionao na namna ambavyo anatamani umsaidie katika eneo lake, shamba lake. Ni kuahidi tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunao timu ya wanasheria ikiwa chini ya chapter Arusha ya Tanganyika Law Society, ameshafika ofisini kwetu tayari, wameshamsikiliza na ziko nyaraka zake wanazifanyia kazi kuhakikisha kwamba anapata majibu sahihi, kwa sababu tayari ameshakwenda kwenye mamlaka ya kisheria ikiwemo pamoja na mahakama. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna mama yangu hapo amejieleza juu ya mtoto wake, najua hilo liko chini ya mamlaka yako, aliyekuwa anafanya kazi Kaliua na sasa ametolewa kwenye mfumo wa elimu, nafikiri kwa ni mwalimu. Tunaamini kwa kauli yako na maelekezo yako utaona namna gani vyema kumsaidia mama huyo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mama mmoja ametoa hoja juu ya habari ya ulinzi na usalama. Nikuhakikishia kwamba nimeingia kwenye mkoa, kwa kweli hali ya ulinzi na usalama imekuwa ikisuasua. Yako maeneo wananchi wanateseka, yako maeneo mengine hawezi kupita jioni, wako maeneo mengine wakina mama wakipita na kuapuliwa simu, na yako maeneo mengine hata wanaogopa kwenda kufuata maji kutokana na mazingira ya kiusalama. Nikuhakikishie tu, kwa mujibu wa taratibu zetu chini ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji ni vitongoji na mitaa ni wenye viti wa kamati za usalama katika kila mtaa. Nitoe rai kupitia mkutano wako huu Mheshimiwa Katibu Mkuu, ya kwamba kila mwenyekiti ahakikishe anasimamia kikamilifu swala la ulinzi na usalama kwenye maeneo yake. Lakini kama haitoshi, tuna mpango tukishirikiana jeshi la polisi kama mkoa kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi, na tumeanza kuwatafutia vifaa ikiwa pamoja na pikipiki, na tuna mpango wa kutafuta magari 50 kuhakikisha kwamba polisi wanapita kila kona na pande zote za mkoa wa Arusha kuhakikisha wananchi wanafanya shughuli zao za kiuchumi na huku wakiwa salama salimini. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sijui kama kuna mahala nimepasahau, lakini nimeona bango. Kuna bango kwanza Mheshimiwa Katibu Mkuu, wale wenye bango walivyonyanyua bango lao kuna watu waliwanyanyasa. Na mimi naomba niseme mbele yako kwa sababu wewe ni kiongozi wetu kwenye huu mkoa, mabango ndio maisha yetu. Hakuna mwananchi kunyanyaswa na bango lake kwa sababu ni namna ya kufikisha ujumbe kwa serikali yake. Kwa hiyo wale waliowanyanyasa ni waombe msirudie tena, kwa kuwa ndio namna ya kuongea kirahisi na wananchi wakaweza kusikia. Kwenye bango pale kuna dai la milioni 4,500,000. Aliweza kutoa vifaa kwenye upande wa hospitali, kituo chetu cha afya hapa, na hajalipwa, maanake alisupply. Hapa wakati nimeliona bango nikauliza, nimemuuliza mkuu wa wilaya, nikamuuliza na diwani, wakaniambia ni kweli anadai, na wameniambia kwamba ndani ya siku 2 zijazo wanamlipa deni lake. Wasipomlipa Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakuahidi wasipomlipa, na kwa kuwa maelekezo yako umenielekeza Jumanne nirudi hapa. Wasipomlipa basi Jumanne mimi nitapiga spana. Tukisikia kuna kilio huko tu